Bana, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inatajwa kukwamisha muziki wetu wa Bongo Flava kufanya poa zaidi duniani ni kutokana na kutoshikana mikono kwa wasanii ambao wanapata nafasi za kupenya huko kimataifa. Kwa kifupi ni kwamba hawapeani michongo. Ili amelithibitisha Mr Blue Baisa leo kwenye 255, anasema yeye alishawahi kukosa mchongo wa kufanya kolabo na Casper Nyovest kwa sababu ya ishu kama hizo. Mwanangu Simple the Boy alimnyaka Mr Blue na kupiga naye story kwenye 255 Extra.
Sababu naweza kusema ni nyingi, lakini hiyo ni sababu ambayo inaonekana zaidi, hata mimi nimeiona. Kwa sababu unakuta kwa mfano ukifuatilia unakuta wale ambao wanakwenda kwenye tuzo ni hao hao, umenielewa eh? Lakini ukienda ukiangalia manchi ya wenzetu, umeona wanakuja watu wapya, watu wapya. Mimi nilibahatika kuongea na Marioo nikamwambia kwa hii miaka miwili, kwa mimi ningekuwa ndo niko kwenye hayo matuzo ya Ulaya, mimi nafikiri Marioo anastahili kwa sasa hivi apewe. Umeona bwana? Sasa Marioo anapataje? Marioo inabidi ashikane mkono na wale ambao wanaopata kila siku, wamshike, wamwambie bwana mdogo wetu, twende na wewe ukachukue. Wanawezaje kufanya hivyo? Kwa kupitia miziki. So wamchukua wakamintroduce kupitia miziki, wanafanya miziki pamoja, inaenda huko, nafikiri itakuwa njia. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo wabongo bongo kusema kweli, hiyo tabia wanayo ya kubaniana, hiyo tabia ipo kabisa. Yani mimi mwenyewe nishaiona hiyo tabia ipo, yani mko sahihi.
Ambao kuna nafasi ambayo ulikuwa unahisi kama unastahili kuwepo hivi kidunia dunia, alafu watu kama wakachezesha hivi.
Nafasi kibao tu zingine ambazo mi siwezi kusema, umeona, kwa sababu walishai kuja, nasikia walishai kuja marapa wa Marekani, siwezi kuwasema, umeona bwana, lakini katika wasanii ambao watu ambao walikutana nao au connection ambao ilikuwa, umeona bwana, umeona ilikuwa anatakiwa labda Mr Blue awepo, umeona bwana, lakini mi nilishindwa kukutana nao jamaa kwa misingi mbalimbali, umeelewa. Pia unaweza kukuta sometimes kuna watu wanatamani kunipata, umeona, lakini au mimi wao kuwapata. Kwa mfano mimi nilienda South Africa kiukweli, nikakaa kule, nilikuwa natamani sana kufanya collab na Casper, lakini nilienda mpaka mitaa yake, lakini sasa yule mchizi mimi sijua ni naye na sijui kama yeye anaweza, hawezi kunijua mimi namjua yeye, lakini kuna wana ambao wako Tanzania wanamjua na mimi sina connection nao machizi, kwa hiyo yule mimi nampataje? Kwa kule mimi nimekaa kinoma noma, na hilo limeniuma kinoma noma, sikufichi mwanangu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na kiukweli yani viachwe, kwa sababu mwisho wa siku dunia tunapita, na hata uwe mfalme vipi utapita tu. Kwa hiyo ufalme bora uachie wenzako na wengine nao wawe wafalme, ili tuzidi kuwa na wafalme.